Do not rely on Raila. He can change 11th hour na hamna mahali pa kwenda. Hiyo mnajidanganya hapa bure. Kesho after 4 days, mimi na Oscar huyu ndio tulipambana na Bishop Okulu. I'm the one whom Moi gave money. I transported money all the way from Nairobi to save Victoria Bank, benki ya Okulu, na Okulu akawa rafiki ya rais marehemu, na tukamjengea nyumba Bishop Okulu, mimi nikisimamia na huyu. Mimi ndiye nilitumwa na rais marehemu Moi na Oscar na marehemu Jimmy Choge, tukapewa mabunduki kila mtu mbili mbili kubeba pesa yenye tulipelekea Raila na wabunge wake kule nyumbani Bondo, Nyamira Kango. Huyu huyu. The Raila you think you know ni Raila I know more than anyone.
Hujambo na karibu katika habari za leo katika stesheni yako nambari 1 Sam TV. Umewahi jiuliza swali, je, Raila Odinga atawania urais mwaka wa 2027? Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga kupitia chama chake cha ODM hivi karibuni alisaini mkataba wa maelewano na chama cha UDA kinachoongozwa na Rais William Ruto. Hivi majuzi kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga amedokeza kuhusu talaka ya kisiasa na Rais William Ruto kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Katika mabadiliko ya msimamo wake, kiongozi huyo mkongwe wa upinzani alisema kuwa chama chake cha kisiasa kitapambana na serikali ya sasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Raila alitangaza wazi kuwa chama cha ODM kitatoa mgombea wa rais dhidi ya Rais William Ruto. Alisisitiza kuwa makubaliano yake na Rais William Ruto haijamaanisha kuwa chama cha ODM kimejiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Katika mujibu wa Raila, makubaliano hayo yalilenga tu kusaidia rais kuimarisha serikali na uchumi wa nchi. Alisema, sikuingia katika ndoa hii na serikali ili kuwasaliti Wakenya. Kenya ni kubwa na muhimu kuliko mtu binafsi yeyote. Wakenya lazima waungane na kushirikiana, lakini kipindi cha uchaguzi kikifika, ODM itashiriki